Katikati pale Kagoma baada ya kutoka akaingia na Kamara. Kamara pia naye kiuhalisia sio kiungo mkabaji, ni kama mchezeshaji alivyokuwa kiungo mwingine Kante. Kante ni kiungo mzito sana, kwa hiyo kwenye kuchezesha anakuwa na faida zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kocha pale angejaribu kupaki basi. Kama tulikuwa hatuna mabeki wengine wa kuongezea ulinzi, basi timu asingekuwa anaipeleka iende kushambulia. Kwa hiyo tungeweza kujilinda, kulinda hichi kilichokuwepo, tungeweza pengine kufanikiwa kuvuna alama tatu kama sio hii alama moja ambayo tumeenda kuipata leo. Ni matokeo ya kuumiza na kukatisha tamaa sana. Simba Sport Club hapa hapa Benjamin Mkapa ambako alikuwa anakusanya pointi na kwenda na kufanya maajabu makubwa, leo hii Benjamin Mkapa imeenda kutusaliti. Matokeo ya kuumiza na kukatisha tamaa yanaenda kutokea hapa hapa tulipofikia. Tunaweza tukasema Simba bye bye. Issue ambayo mimi nimeiona nadhani ni kukosekana kwa muunganiko tu wa timu, kwa sababu wachezaji hawa wapya wamekuja muda mfupi, hawana muda mwingi kiwanjani. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ule muunganiko wa timu, lakini timu nzuri Simba tuko nayo, lakini timu hii inahitaji muda. Sasa ule muda ambao tulikuwa tunahitajika, kuna mashindano makubwa mbele yetu ambayo ndio unaona yanatukost. Kila mechi ambayo inakuja kwetu inaonekana ni mechi kubwa na ni mechi ambayo Simba tunaweza tukawini, tunaendelea kubomoka magoli mawili alafu mpira unaisha goli 2-2. Matokeo ya kuumiza sana.